Si mimi naitwa Reverend Simon Njoroge, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Ninamshukuru sababu ya huo mwaka mzima amekuwa nami ambao umeisha, na ninashukuru sababu ya kunipa mwaka wingine wa 2023 nimhudumie, nimfanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo niko na hiyo furaha nikiwa mbele yenu, hata niko na furaha kwa kufanyika mtumishi na kukua venye niko. Kuna watu wameitoa ushuhuda na wakasema ya kwamba wameokoka ni Yesu ni Bwana, wako na bibi na wako pengine na mabwana na watoto na kazi nzuri, lakini hati hiyo yote haiwafurahishagi. Kuna watu wanatoa ushuhuda hivyo, mimi ni mzee, nimeokoka, Yesu ni Bwana, niko na bibi, niko na watoto na mambo mengine, lakini hiyo yote inifurahishagi, nafurahishagwa na kuokoka na kuwa na Yesu. Wakati wote utatoa ushuhuda wa aina hiyo, mzee akiwa karibu kama mama, boma yako umeiangusha. Haleluya. Hata gari niko nazo hazinifurahishagi. Kwa hivyo mara moja umezihate, umezirushia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwenye bibi moja anajulikana na watu pia, na mtoto ule mkubwa ndiye huyo, wengine hawangeweza kuja na mama yao, na ninashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nina furaha sababu ya huu mwito niliitwa nao na Jehova kama mnabii na mtumishi wake, ninapomfanyia kazi ninafurahia. Kwa hivyo awabariki sana na watendee mambo ambao ni ya ajabu. Kabla niendelee hapa, mimi niko na watumishi wengine, na si ni vyema wasalimiane jina na kwenye mtu anahudumu wakikaa chini na watabarikiwa. Haleluya. Hii ni evangelist, evangelist. Hii ni jina evangelist na pastor ni the same. Ukisikia mtu anaitwa pastor, mwingine anaitwa evangelist, mwingine anaitwa mnabii, mwingine anaitwa mwalimu, lakini wewe si itwa apostle rahisi. Apostle ni mtu ambaye hizo ofisi zote ziko ndani yake. Apostle ni mtu ambaye ako na ofisi zote. Apostle anaweza fundisha, anaweza hubiri, anaweza tabiri kama mnabii, anaweza fanya mambo yote. All those offices five ukiwa nazo, you qualify to be an apostle. Five whole offices. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisikia mtu anaitwa evangelist na pastor ni the same. Senior servant ni mtu ambaye anaenda na hapo, akipewa kanisa unasikia ameitwa appointed pastor, anagojea maordination. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ngazi za kuenda katika hiyo kazi, mambo yote inakuwa mazuri. Pigia huyu makofi mazuri na mema. Apigie makofi mazuri na mema. Salimiana sababu ya Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Evangelist Susan, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninalo kila sababu ya kumshukuru, ni maanake hata kunifikisha katika kesha ya siku ya leo na kunifikisha mwaka mpya silichukulii kuwa jambo la kawaida. Hakika mimi ni mtumishi katika mji wa Meru na ninafurahia, ni manake Mungu najua amenituma katika mji huo akiwa na sababu, na sababu ni kukomboa. Kwa hivyo mzidi kutuombea na mzidi kutushikilia. Mungu awabariki.
Amen, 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 amen. Salimiana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Pastor Felista, niliokoka, Kristo ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa hii siku njema na mwaka mpya. Namshukuru kwa mapenzi yake nione na namuinua zaidi. Mi hudumu huku headquarter, na mbarikiwe.
Amen. Hata ujua mimi nahudumu wapi? Vizuri kuambia.
Oh, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu ni Pastor Mary na hudumu katika Katondo hapo Mutomo nikiwa chini ya Reverend Simon Njoroge, na mbarikiwe.
Mpige makofi mazuri. Kuna mwingine anaturaveriki pamoja na huyo, ni vizuri asalimiane.
Haleluya. Happy New Year. Happy New Year. Bwana asifiwe. Happy 20, oh, ni 20 what? 20, 23. Bwana asifiwe. Uko na furaha? Na mimi niko na furaha. Kwa majina ni Senior Servant, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na hudumu kanisa la Mutomo Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Haleluya. Simbarikiwe.
Asimamie wengine wote. Hii ni salimianaga, salimianaga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Evangelist Lydia Kerubo, nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Nafurahia kufika hii mwaka wa 2022. Mimi 23, sorry. Nafurahia. Mimi nahudumu katika hii madhabahu ya Emmanuel Breakthrough chini ya mafuta ya Reverend Simon Njoroge, na mbarikiwe.
Hii ni barikiwa sana. Mpigie makofi mema. Mamu Esther, Susu Esther, Eroda wa kanisa hili, simamia maeroda wengine na sikwambii usimame wewe. Uko na ruhusa yote kukaa chini. Pigeni makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jioni njema, ninaokoka na mpenda Mungu kama ni mwokozi wa maisha yangu. Kwa majina yangu naitwa Flomena Wamboi na kwa kazi ya Bwana ninaitwa Eroda, na ninafurahi siku hii ya leo kwa sababu hii ni mwaka mpya wa 23 na Bwana ambariki.
Amen. Pige makofi mazuri. Wanasimamia Erodas, barikiwa. Hata kama nimemwambia akae chini, roho wa Mungu ni roho, naye ni mwingine. Haleluya. Salimiana kwa niaba ya servant. Huku kuna senior servant, kuna servant. Haleluya. Salimiana utabarikiwa.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi njema, nimeokoka. Yesu ni Bwana, namshukuru kwa wema wake. Nampenda kwa sababu kabla hata nimjue na nimpende, alinipenda zaidi na kuniteua kufanya kazi yake. Nashiriki katika madhabahu haya chini ya mafuta ya Reverend Njoroge kama servant, na mko karibu sana hapa kwetu, na mbarikiwe sana.
Amen, amen. Siwapigie makofi mazuri. Katika hili jina kuna watu wengine wanaitwa chairman, wapigie makofi mazuri. Ni chairman ni huyo, fanya watu hivyo. Pigeni makofi mema huyo. Ni mzuri kuwatambua. Kuna mwingine ambaye huko anaitwa, mwingine anaitwa nani? Anaitwa coordinator, pigie makofi mazuri. Na ni mdogo wa charity pia. Mungu awabariki sana nyinyi viongozi wote kwa kuwa kwa mkesha wa usiku. Hata nyinyi washirika, Mungu awabariki sana, na wageni walioko hapa, Mungu awabariki zaidi na watendee mambo ya ajabu. Haleluya. Na Mungu azidi kuwatendea mambo mazuri na mambo mema. Naona kuna watu wana kitambaa kwa vichwa vyao kama wamama ama wasichana. Ningetaka wasaidiwe tu na kitambaa wekelee kwa kichwa. Nasikia kusumbuka ndani yangu na hakuna haja. Na naenda kuhubiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ya kujikana. Ni wazuri walikuja. Mpe hiyo tu, mpe hiyo tu, ni nzuri. Nikiendelea na kunyamaza ni shida. Mpe tu ajiwekelee kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wataweza kubarikiwa na kutendewa mambo. Wapige makofi mazuri sababu ya Mungu. Haleluya. Mungu awatendee mambo mazuri. Kitabu ya Isaia 43:18. 43:18. Isaia 43:18 inasema hivi. Inasema hivi 43:18, hiyo ni Isaia inasema hivi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama natenda neno jipya, sasa litachipuka. Listen here, mtu wa Mungu. Tumeingia kwa mwaka mpya na mwaka mzee usasahaulika. Jehova anasema ako tayari kutenda jambo jipya, na amesema hivyo kupitia mpaka manabii wa Jehova. Maandiko inasema msiyatafakari mambo ya kwanza wala msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Mungu hapa anapoongea na anaongea ni sababu ya ile maisha huwaga tunaishi duniani. Ni sababu tumeruka mwaka na tumepiga duru sana. Lakini pengine wewe sijui kama kuna mtu mmekuwa na uzito na yeye huo mwaka wote umepita. Na sijui kama kumekuwa na uzito, umepeleka wapi ule uzito? Haleluya. Pengine kuna mtu wa Mungu mnaongelezana kanisani na mwaka umeruka.
Bado kesho hamutaongeleshana. Madi inasema wakati mwingine hata kama mambo ingine tunapitiaga ni mazito katikati yetu na maishani, mambo ingine ni vyema kutoyakumbuka tena na kusaidiwa na Mungu, amwambie akusaidie. Mambo ingine Jehova sitaki kukumbuka, nilifanywa, nilipitia, lakini nifanye nini? Haleluya! Wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, natenda neno jipya, sasa litachipua. Kwa hivyo jambo jipya kutendeka kwako huu mwaka, ni lazima roho yako ukubali iwe safi. Roho kuwa safi ni kusema isiwe roho ya kubeba, sababu watu wengi hubeba wale wengine, hubeba maisha ya wengine, hubeba wazee. Unakuta hata mtu anafika mahali anasema mimi naishi na huyu mzee wangu sababu ya watoto, kuna kitu alinifanyia. By the way, kuna dhambi hatufai kusamehe mtu. Kuna dhambi hatufai kusamehe mtu. Haya, watu wa Jehova nijibuni, kuna dhambi hatufai kusameheana. Kwa hiyo nasikia wamama wengine wakisema kama wazee wanasemaga Kenya kinaweza fanya tuachane na bibi yangu ni sababu ya kuasi Mungu ama kutoka nje ya ndoa. Hiyo ndio tu sababu inaweza fanya tuachane. Niwaulize watu wa Mungu, na je, utasamehe gani kama hiyo hutaweza? Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni mambo magani nimekuwa nao 2022 yote. Mengine kuna mambo ukibeba huu mwaka na usida ukiyatafakari, ukiona mtu unamchukia sababu alifanya akafanya, kuna mambo ingine utafikiria maishani. Kuna jambo jipya utazuia litendeke. Pengine kwa plot yenye unakaa kuna mtu mlikwaruzana Disemba yenye ilipita, Januari yote ni neighbor na muongeleshani. Na hakuna kitu mbaya kama maneiba kutoongeleshana. Mimi siwezi kaa na neighbor hatuongeleshani, siwezi kubali. Unajua watu wengine huongeleshana kukiingia shida, na wakati mwingine sio shida. Tuseme mama ni mjamzito, imefika mahali atafunguka. Imagine mama imefika mahali ameshikwa na uchungu fulani masaa ya saa 6 usiku. Hataita mtu mwingine, ataita ule neighbor ameishi kukosana. Kwa nini mngojee mpaka wakati ule? Inabidi kuwa mtu wa Jehova ukose kuyatafakari mambo ya zamani na ukose kuyakumbuka tena. Haleluya. Hey, tabia niba roho yako lazima iwe safi. Hey, mwenye mwambie niba roho yako utaifanya iwe kubwa. Otherwise, huu mwaka tunaingia na tumeingia ni mwaka ambao Mungu ako ready kutenda mambo mapya kwa boma yako, kwa maisha yako. Kwa hivyo lazima usamani mwingine usahauke. Lazima usamani mwingine ukuondokee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima usamani mwingine ukuondokee maisha. Haleluya. Na ulize hiyo niba kama kuna mambo anafaa kusahau. Muulize kama kuna mambo anafaa kusahau. Kama kunayo yasahau kita, yasahau saa hii, sababu kuna mambo mapya Mungu ako tayari kutenda. Haleluya. Na yatachipuka. Kuchipuka ni kusema haya mambo mapya tukikubali roho zetu zikae zikiwa safi, haya mambo mapya yote itachipuka, na mambo mapya sio kitu kingine, ni baraka jipya. Haleluya. Mambo ingine ni mavazi mapya. Kama mwaka ambao tumeingia, si Mungu ametangaza ni mwaka uko na pesa, ni mwaka ambao uko na utajiri, ni mwaka ambao uko na mali. Si utangazwe na wewe hutakubali kukaa kama mali. Nikumaliza, Mungu ametupa miezi 3, nikikukosa na nguo mpya utaniambia kwa nini ununui. Nitahakikisha nimepitia na hapo kwako, nijue unapikanga chapo mara ngapi kwa wiki. Hata kwa buchari nitakuja nikuone kama upanga laini pale. Haya. Lazima mambo mapya inapochipuka ionekane. Kwa hivyo mambo ingine ni lazima tukuone nayo hata kabla kutuambia. Hiyo unajua baraka za Mwenyezi Mungu, unajua ya kwamba zinafaa kuonekana. Zingine ni touchable, ni kituriru. Unajua kuna watu wamezoea kutoa ushuhuda mara zote. Nani ako na ushuhuda? Kuna kosa kabisa. Mpaka mwenye alikuwa anapenda ushuhuda anasema, yani hakuna mtu anaona kuamshwa ni muujiza. Hakuna mtu anaona kupumua ni muujiza. Hakuna mtu anaona Tunaamushagwa sisi zote. Bwana asifiwe. You should grow in testimony. Uenda level ingine haya. Bwana asifiwe. Mimi nimeishi na ugonjwa wa sukari, lakini kupitia kuomba na kusikia Jehova imeondoka tayari huu mwaka. Kwa hivyo nimeondolewa kila ya watu wa kukufa. Haleluya. Nilikuwa nisipate mtoto, sasa niko na mtoto. Ama niko na mtoto nimebeba. Ũcio ũngĩ kwa isare kwenge ya ũira. Ndũngĩtũra ugaga nĩ ũrokĩririo. Niliamushwa, Mungu amekuwa mwema, bado napumua, sinunui hewa. Yes, hiyo ni ushuhuda mwema, lakini you should grow in testimony. Haleluya. Hey, sasa niko na hardware. Ni nimekumbukwa na Jehova, mzee wangu amenipa kazi, pesa ya kuweka kazi. Bwana asifiwe. Hata nimenona niko na iji zingine. Bwana asifiwe. Je, hamutalijua sasa? Nitafanya njia hadi jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaonekana huu mwaka atapeana mvua sana. Mungu atatupa. Mungu tumuombe sana atupe mvua. Bwana asifiwe. Ndio mbweha wanyama wafurahie in the name of Jesus. Hii Kenya tumezoea jua kali sana. Jua ingine imekuwa kali sana. Bwana asifiwe. Nasema atatengeneza njia na atafanya mbweha, mbuni na pia watu wafurahie sababu ya maji. Hata hii mji wa Mwihoko kuna kitu natabiri mwaka. Tupate maji fresh. Tupate maji fresh. In the name of Jesus. Wewe hujui maji ya chumvi ni mbaya wewe. Ukioza nayo sufuria muda mrefu, sufuria inakasaga. Umeigundua? Sababu ya chumvi. Haleluya. Mimi najua huu mwaka itawezekana. Tena ndivyo itawezekana. Tupate maji fresh in the name of Jesus. Na nimetangaza kutoka leo. Kuna mambo utafaa kusahau, kuna kofi ulichapwa na mzee sikatai. Akakuweka hii kofi na ukatoroka kwenu, ukatoroka kwake na uko na miezi kadhaa kwa kwenu nyumbani. Ni mwaka wa kurudi. Wenye ulienda na kabagi na tutoto tuwili, uhakikishe kabla jioni ya leo Sunday umeripoti kwa mzee. Kama kuna kitu kipya tunataka tujue kimefanyika. Hai hai, dunia nipa hai hai. Bwana asifiwe. Kujua kuna kitu kipya kimefanyika. Kama mlikosana na njia yote ile na ukachukua bagi ukaenda, ukitaka tujue kuna upya umefanyika maishani mwako, nikikuona na bag ama tukute stage ukituambia kwamba mchungaji Njoroge, mimi sasa uombe kufungue kanisa Nyeri, niko nimeolewa sasa, bye bye mchungaji, niombee baraka, narudi kwa mzee wangu. Lakini ukishinda ukituambia alikufanya alikufanya, hatutasikia. Ngoja mapya ifanyike. Hata yeye mzee kama hujapeleka mahali, huu ndio mwaka wa kupeleka. Ndio upendwe na bibi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ya Marko 16 verse 14. 16 verse 14. 16 verse 14. Nimeondoka hapo na nimesema ya kale ya Sauli mapya ndio iweze kutendeka. Na ukosa kuzidi ukiyatafakari ndio wema wa Mungu zidi kuonekana. Inasema Marko 16:14. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu mwenyewe ambao alikuwa anazidi kuandaa wanafunzi wake, sababu alikuwa anapaa aende mbinguni awaache. Na maana inasema wakila, walikuwa na wakila ama wakikula, na walikuwa wanafunzi 11. Na as we know ya kwamba Yesu alikuwa wanafunzi wake ni 12. Bwana asifiwe. Na wakiwa 12, hapa inatajika 11. Mmoja ni Judasi ambaye alileta mzaha katika kazi ya Jehova. Alileta mzaha, alikuwa anabeba chondo cha Jehova cha pesa, alikuwa treasurer. Na ndio sababu nasemaga kuna watu wanasemaga Yesu alikuwa masikini. Na rĩtwa rĩake etagwo wa mathĩna. Nĩekire atĩa? Enda.
Unihesabie na hapo kwenu wale maskini wako na treasurer ni wangapi? Yesu was very rich. Yesu alikuwa tajiri mpaka akawa na treasurer. Judasi akaleta mzaa area ile, mzaa area ile ya ofisi ile, akaleta mzaa, akaleta mzaa, na ile pesa ikamgharimu kumuuza Yesu Kristo. Na alitimiza yale mambo na finally akajiua mwenyewe na njia ya kujinyonga. Wakabaki 11. Mathia alikuja kuchaguliwa nyuma akajaza ile pengo. Maandiko inasema walikuwa 11. Kwa hivyo katika ulimwengu wa Jehova ni vyema kama mwaka tumeingia kujihadhari sana. Wewe umejionea hii kanisa ya Emmanuel na wewe hujafichwa. Kuna mambo umejionea na umejionea Mungu akijifanyia kazi yeye mwenyewe. Kwa hivyo lazima unapofanya kazi ya Jehova roho yako iwe safi kabisa. Otherwise kuna Mungu anakuonaga kwa kila jambo. Nabiria ni bako mwambie anaonagwa. Msalimie mwambie anaonagwa. Judas alileta mzaa, finally Yesu akabaki na wanafunzi 11. Sababu ya mzaa. Na maandiko inasema akawakemea kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki waliomuona alipofufuka kutoka kwa wafu. Listen here my friend. Kwa nini Yesu anawakemea? Ni sababu watu wengine kwa hii kanisa, and I am saying today so that I can help you. Watu wengine kwa hii kanisa wana qualify kushinda wakikemewa. Na huu mwaka nitakemea wengi. I'm the representative of the Jesus here in this church. Mimi ndiye the foreman here. Na nitakukemea. Yesu ameachwa na 11 na aliwakuta wakila, akawakemea kwa kutoamini kwao. Haleluya. Na ugumu wa mioyo yao. Unajua kwa nini maisha ya Kristiano imekuwa mazito? Mazito wa Kristiano ni sababu wakati mwingine mioyo yao ni migumu sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Akawakemea eni kwa ugumu ama kwa kutoamini kwao. Unajua kwa nini anawakemea? Yesu mwenyewe alienda nao safari kubwa, waliona akifufua, waliona akifufua Lazaro, waliona akifufua mtoto wa Jairo, waliona akiponya Bartimayo, mama alikuwa na ugonjwa wa miaka 12. Hiyo mambo yote iwaciragia atiriri Yesu, sababu hii mambo yote natenda, watu wataniamini zaidi. Imagine mpaka Yesu alipokufa akaingia kaburini, aliwacha kama amemwambia aje, after 3 days nitafufuka. Na imagine mũndũ ũcio athire kũriganĩrwo nĩ augire ũguo. Mama mmoja ni alienda hapo kaburini kuangalia. Mũndũ rĩngĩ cigĩte augire atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ariũke atĩa hatarĩ ithe ũguo akorwo na. Walipuuza na wakadharau. Mama fulani ndiye aliendaga akakuta kaburi imefunguka, malaika akamwambia hayuko mwenye unamtafuta kwa wafu, amefufuka. Akasema, akaambia malaika, sitaki kuona tu wewe, sitaki kusikia sauti yako tu malaika, nataka kuona Yesu mwenyewe. Ndio sababu wasema wasipojihadhari kanisani wataishi kupitwa na wamama. Reason here, wamama wazee wa hii kanisa, msipojihadhari wamama wataishi mbele. Angalia sasa wachungaji wote wanazamiliana hapa. Wote ni wamama. Wae mama ni alienda kuine, ni alienda, ngoja nikaangalie kama aliacha kazi, aliacha mambo yake yote, akasema ngoja nikaangalie ni kweli ni kama amefufuka. Amefufuka venye alisema. Akaenda kuangalia, akakuta malaika, akamwambia we malaika, hata kama umeniambia amefufuka, nataka kujionea Yesu Kristo mwenyewe. Na Magdalene akasamehewa dhambi. Wa mama wazee sitawaficha, wazee sitawaficha. In the country saizi wazee ni magafa, wa mama kuna magavana, si ndio? Kuna maseneta, even in the spiritual world, wazee sitawaficha. Na mimi ndiye kiongozi wa Emmanuel, wazee sitawaficha. Wamama wataendesha gari tu mkiwa hapa. Twende msipende. Haleluya. Nini? Nilienda na wamama Meru, hakuna kamzee hata kamoja kalijitokeza. Imagine gatagatĩ ga atumia atĩ kĩenda ndarĩ ũmwe. Nĩanjonokage. Icio angĩ othe ngũhinga wĩra hare. Niĩ ndũkwenda ũrimũ. Hebu Mzee mwenzako hapo mwambie wewe. Unaona mzee karibu. We, goga oga mpaka mwenye amelala. Mgoga oga mwambie wewe nini? Mgoga hapa kwa babu. Petro alikuwa kwa babu na malaika hawa. Mgoga mzee wako, wewe goga mtu hapa. Mwambie wewe amuka, tumwere amuka. Wewe si ugoge niba mwambie amuka haraka. Hey, mzalimie mwambie wewe wake up quickly in English. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wazee nimewapa tahadhari, nimewapa mapema tahadhari. Kama hamuta risk your life, your everything, mfuate Mungu vizuri, wa mama watawaonyesha. Na Mungu hatajali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao. Haleluya. Kwa hivyo lazima moyo wa Mkristiano uwe sio mgumu. Mchungaji kama mimi siwezi kuambia tuende Meru. Udhani sijui venye nafanya. Ai, ati rĩu wĩke mathabu moria ũgakora kũhĩtanĩte mũno. Nĩkĩ kĩrakũgia rĩu mũndũ wa Ngai? Niĩ thumbũkĩte ha na njonokete ha? Na mama like you or a father like you. Yesu akawakuta akamwambia we, akawakemea. Na huu mwaka nimesema wazee wa hii kanisa na wamama na wanayuthi wote isipokuwa tutoto tudogo, nimesema hivi, nitakukemea sana. Leo yo ni babiri ni kukemewa. Na ndio mwire mwambie hivyo, mwambie bili ni kukemewa. Kama itabidi roho yako ilainike kwa kukemewa, pastor, nitakukemea sana. Ndiko anikukomangite maita merĩ mithemba ĩyo. Nimekukemea kemea. Mimi sio wale watu wa kushinda ati wakisumbuka. Nitakukemea na ukupiga mafaini. Haleluya. Tell your neighbor, roho lazima iwe njema. Ni wacha kujisumbukia mtu wa Mungu. Wacha kujisumbukia yeye mwenyewe. Maana ukiwa servant wa Mungu, kuwa servant to the other, don't servant yourself. Watu wengine ni watumishi wanataka kujitumikia. How hana gatia? You are a servant and you want to serve yourself. How? You are going to fasting always because of your problems. Kohana gatia? Niĩ thiĩ thikũ ithatũ nĩ ũndũ wa maũndũ makwa na matiragĩra na ndoke ho. Uende fasting siku tatu sababu ya mambo yako, baada ikuwe mazuri na kuwa mazito na bado uraukie ingine. Si ni kuonyesha roho yako iko na shida. Kama wewe ukiomba mambo yako haibadiliki, ombea wengine. Pray for the others. Haleluya. Akaona mioyo migumu akawakemea wabogani, nitakukemea mwaka ushangae. Crusade sio za Kizito. Hakuna crusade na paka Kizito mbele mzee na mwoko. If you don't want to travel, kaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ati walimuona akiwa amefufuka lakini hawakuamini, bado hawaamini. Kai. Mimi nimekemea mapepo hapa, mumeona mzee na wheelchair akiweka chini, sukari ikiisha, na bado hii kanisa unaona mshirika anakosa kuja sababu fulani. Ni mara aragerera na wheelchair igirwe thĩ akionaga igwe kũma. Ngai. Nimeombea mzee hapa, wheelchair haiko, Mungu amemponya, madaa kunywi tena ya 35,000 na mshirika ako hapa wa kanisa anasema nita miandie ndĩrona Ngai komĩte ngoro atĩa mũndũ ũyũ. Teka yũka mũthaa, teka mũthaa ikaraga. Hebu jiogaoga hapa inakaanga. Ĩ tondũ rĩrĩ wamogani. Ni wamogani kutoka tujuane Mungu amefanya miujiza mingapi kwa na wewe. Na wina Maria Ngoroki. Haleluya. Bwana asifiwe. Ati alifufuka na akawa uhai tena, lakini bado kuna watu hawakuamini. Kuna wanafunzi aliwakemea, akaona watu bado hawajaamini ya kwamba nimefufuka. I am Jehovah, I have done a lot, and this is why watu wengine miujiza kwao ni very low. Why? Hawaaminiki. Ũcio mwaka ũyũ nĩ ũkũnyita raini. Usalimie mwambie huu mwaka utashika laini. Huu mwaka ni cha nguvu, si peperesi. Tapelekana naye mpaka ufike mahali Mungu anataka. 15 nasema akawaambia, Jesus told them after kuwakemea, enendeni ulimwengu wote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
This is where everything lies. Hapa Wanyakio ndipo mambo yote imelala. Yesu akawaambia, mimi sasa nataka kwenu ni sababu mimi nimemaliza kazi yangu duniani, sasa nataka mfanye hivi, enendeni, go the whole world and preach the gospel to each creature. Endeni mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Nataka nikuonyeshe sasa watu wa Mungu, sababu Emmanuel tulikuwa tukiwekelea Mungu akiwekelea level ya national, mlikuwa hapa. Wa leo Mungu ameamua na ameamua lazima itabee the whole Kenya, the whole. And I'm not the one to be Kizito here and Mwihoko headquarter and to be Meru and to be Embu and to be Nyeri and to be Loitoktok and to be where else and the whole world. I have to send somebody. Ah, ino sio mino gutumirwo andu. Msalimie mwambie lazima kutumwe watu. Ay, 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 ni kama hapa sisi kiki. Tell your neighbor kuna tumwa watu. Msalimie your neighbor hapo mwambie kuna tumwa watu. Hallelujah. Akawaambia enendeni, it is to go now the whole world and preach the gospel. Watu wa Mungu hatujaitwa kitu kingine, tumeitwa kuhubiri. Ai yeni. Na watumishi wangu wa Mungu mjiandae kuhubiri. Mjiandae kuhubiri. Haleluya. Enendeni ulimwenguni kote. Kwa hivyo nataka kukuambia jioni ya leo na usina ama asubuhi ya leo ya kwamba hii kanisa yeyote ambaye amefanyika mtumishi na watazidi kufanyika watumishi, ni vizuri kujua ya kwamba hujaitwa hapo unafikiria, umeitwa the whole. Sasa wengine hapo nadhani kuwatuma dunia mzima, hasa mpaka nje ya Kenya, unadhani ni micheko? Kata ikuhura iboko ndoretie Uganda. Tondu ũngĩendete mburoti ũikaraga mũno. Rĩu waruta ngĩmwĩra atige mũkawa ũcio hau. Pastor, mtu akwambia uache hiyo hoteli, utaanza stori mingi kabisa. Angalia. Mungu unataka niende na hoteli nayo. Haleluya. Enendeni ulimwenguni kote, ni Yesu akawaambia. Kwa hivyo katika Emmanuel na hapo unanisikiliza hapa, kama kuna baraka zitakufuata, hazitakufuata ukiwa na hapo kwenu. Ni ukubali kwenda the whole. Bwana asifiwe. Haleluya. There is no blessing you find somebody. Hata mimi kuna baraka zilikutagi hapa. Kuna wengine nimeombea hapa muda fulani, ugonjwa fulani waondokea mashida fulani na iondoki, alafu kunatokea kibarua. Mungu anatupea kibarua, kibarua ya Meru wiki mbili. Naandika pale elders, evangelist na senior servant. Yaani mimi nataka waendee Mungu akuje na yeye maishani mwao. Lakini Mungu anasema, mtu anasema sitaenda sababu ya sababu zangu. Why? Lakini nataka blessings na kupona. Uponwe na nani? Unaponya ufanyie Mungu. Imagine Mungu aponyagi bure. Wabui, Mungu anakuponya ufanyie yeye kazi na mali yako na mwili wako. Unanielewa? Na mwili wako na mali yako. Kwa hivyo mali hatupeagwi tu tukule na tuvae vizuri, tunapeagwa mali ya kuendea Jehova. Ai ai. Tũrona tũkũheo mbia. Ũgũcamithio ngiri tu. Ũcoke ũtangathwo thabarĩ ya handũ ĩkũhũthĩka yothe. Ngai atigĩre nginya ũhothete nĩ yathira. Ndio ifanyie mahesabu kwa Mungu mbele ya Mungu. Ndigũthiĩ. Ngai ndendete kĩrimũ, gũthiĩ gwakwa kũrarĩrwo. Na wengine wakienda wakirudi na waambia, Ngai nĩ ekũ understand. He will understand. Haleluya. Enendeni, akawaambia nendeni ulimwenguni mote. Kwa hivyo hii kanisa ya Emmanuel leo, kesha ya leo nataka nikuambie Mungu amekuwa akininenea, ameipa funguo na tulinenewa kwa ushirika the other day mahali fulani ya kwamba hii kanisa haswa mimi nimesainiwa kuenda na aeroplane, kuenda outside country. God is not a joker. He know what he is doing. Na ukisikia mimi nimefunguliwa tumilango tumilango, hata wewe uko nyuma. Na siasa hii hata Amerika peke yangu. Lazima nibebe bibi na washirika wengine watano. Sasa Amerika si unajua ni mwezi ama wiki tatu. Ukaiga atia ni.
Ni kurokora kana take mwana kirari guku riu giki mwana kirari na gũkũ. Kuna kijana nilikuwa naye hapa nikamutiza tu ni vyema kumtuma Meru. Kijana muoga lakini anahubiri hapa kama ako na ujasiri na akafunga siku 6. Alifunga ya nini? By the way, nyinyi mmezoea kufunga bila sababu. Don't fast without a reason. Kijana analala huku furo mzima hapa siku 3. Alafu akaongeza zingine 3 maombi. Kukatiza tu kama mtu kaende Meru. Kutoka hapo sijakaona. Kaoga sijui kataoa nani. Ni ucio ndangĩhikania gwitũ ndingĩtĩkĩra. Mtu anaogopa kazi ya Mungu ataweza bibi? Mama boy, mtu anaogopa kazi ya Jehova ataweza bibi? Hata mama ambaye haendagi kanisa, mimi bwana yake najuaga ameisha hivyo. Mimi nikiona mama fulani hataki mambo na kanisa najuaga bwana yake ameisha. Sababu ni mama anafaa kuvuta baba kanisani. Mama ameisha, boma hasahaulika kisha. Ukiona mama haendi kanisa, hiyo boma wacha kuiombea tena. Wewe iombee tu ukiwa mbali, sababu hiyo boma iko kwa shida, iko kwa shimo. Why? Mama ndio anafaa kuilia itoke kwa shida. Ni anafaa kulia usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kwa hivyo kazi yetu ni kwenda the whole world na kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo. Wenye watakubali wakubali, wenye watakataa hutaulizwa. Leo nipa kazi ni mingi. Msalimie mwambie kazi ni mingi. Asalimie haifa hivyo mwambie kazi ya Jehova ni mingi sana. Haleluya. Na anasema after that 70 inasema hii ndio mambo ambao sasa inaleta shida Kenya yetu na the world. Na ishara hizi zitafuatana na waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa hivyo nataka nikueleze, huu mwaka wa 2023 hakuna mtu anafaa kusumbuliwa na pepo ukiwa karibu na yeye kuwa mtu wa Mungu. Na kazi ya kufukuza pepo mliiwekelea pasta yote yote mapasta. Kama mimi hapo nimefika, niko na baraka nyingi, zingine ni zenu mmeniletea mkitaka. Eni bado nunangemete wa mwaboi. Ni sababu kazi zote zinajulikana ni Reverend Njoroge. Ndoto zote mchungaji, niliota niliota niliota, na wewe nakuitisha mkono nikuombee na unakubali. Si mnanikutaka hapa Thursday na uvivu mwingi. Wakituka twa i i i i i unatauliwa unatauliwa unatauliwa. Hiyo ndoto uko nayo, enda uambie mchungaji, ninakutafsiria alafu unanipea kimkono ninaomba. Susan, hawa watu wanapeagwa kibarua na Mungu made, lakini kinaahirishwa hadi Thursday ninaletewa. Yaani unaniona masuti mapya, maviatu mapya, unaanza wivu. Huku kuna watu wananionea wivu siku hizi. Sikia wivu kabisa. Kuna watu ambao wanashindwa ni wapi watanipeleka. Sasa utapeleka nani wapi? Hiyo ni roho nimegundua na Mungu na lazima iwe. Tena ni hatujali. Hey, msalimie mwambie tunatakaga hivyo kwa Mungu. Haleluya! Ukisikia wivu kwamba ujue ni kwa nini ubarikiwi wewe. Ndoto zote unaota ndoto na nyoka kwako ni madre, nyoka iko katikati ya kitanda yako, we mama na baba, lakini bado unaniletea story hiyo. Na ikemea inaenda ikipiga duru. Baraka iko na nani? Niliota kwa fulani kukichomeka, mchungaji. Si umkumbuke sana, sinafanya. You will be blessed by suit. You will get maelfu. Good viatu. Hapa Thursday hata hatufai kuja mambo mingi. Tunafaa kuja kurudisha shukrani. Haleluya. Maana inasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa mapepo. Tell your neighbor, mapepo lazima itoke na huu mwaka. Mapepo ya sukari, mapepo ya pressure, mapepo ya whatever. Haleluya. Eli mama wakale anakujua na watu na hapa pastor. Na anakutwa na mtu fulani alikuwa ananiambia. Na anawaza huyu pastor, simama juu. Pastor huyu anakutana na mtu na jaribu kumwambia hii shida pelekea reverend. Niletea wewe si mchungaji. Kwani wewe unadhani hawezi jua kwa mtu analetwa na Mungu? Wewe kuna mambo inafanya ulie, usumbuke, Mungu analeta kibarua.
Lakini wanakipostpone for Reverend Njoroge. I have to be smart and lazima ninone. Naiambia kazi kuja mapepo come here. Haleluya. Heli. Unazidi ukisema itakurudia kwani umefanya dhambi. Mchungaji ingĩcokerera koraraga ku. Inakurudia kwani unalalaga wapi? Eh. Unajua nilikemea pepo ikanirudia. Kwani kama unalala kwako na uko na utakatifu nini unaogopa? Kuna pepo utakemea sikatai sikuja kuliveji kiasi, lakini you are covered. Hey! Huu mwaka wa 2023 ni mwaka wa kutoa mapepo. Wao watu wote unasikia Mungu analeta kwa hii kanisa watakuwa wengi. Wengine watakuja na magonjwa, sukari, presa, ukimwi, kansa, zote lazima ziondolewe. Haleluya! Na sisiogopi. Huu mwaka nimeona dalili hizo, kansa, AIDS, whatever zitajaa huku. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo ndio njia za kubarikiwa na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uliza hiyo anipa kama kuna kitu anashika. Hii imezimika ndugu. We, Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Uliza hiyo anipa kama anasikia kufukuza mapepo huu mwaka. Muulize hiyo swali. Haleluya. Fukuzia wenyewe wengine mapepo ya kwako itajiondoa yenyewe. Serve God, he will serve you. Haleluya. Nilienda Meru mimi nikaacha school fees kubwa. Mimi nimezoea, nimekuwa nikisomeza watoto wa wenyewe kabisa bila kujali wangu. Kama nikaenda shule nikazidwa kama hii pesa ni mimi bado inangojea nini. Bwana asifiwe. I went to Meru. Ana Meru kwanza kuna kijana ambaye ninataka kuingiza form 1 next year mwaka sasa. Kiingia hajaingia, alikuwa ingie sijui mwezi wa 5. Hajaingia. Niko na wangu ninataka kuingiza wengine. Ni upandacho utavu. Let me ngoja nipande kabisa. Nilisema saa nyingine hapa sio ama nini ilipita ya kwamba mimi sitakufa nikisikia neno trilioni. Na tena nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sitakufa. I want to live that life. Mimi sina laana mahali. I will go for the Lord. Nitafukuza mapepo, nitaombea watu. Mimi najua kupitia kufanyia Mungu kazi kuna baraka. Ishara sitafuatana na hao. Kwa hivyo katika hii kanisa, aidha niko ama siyuko, mpasta wenye wako huku, muelewe ya kwamba ishara lazima zitembee. Haleluya! Miujiza lazima itembee. Watu lazima wapone, mambo lazima ibadilike. Haleluya! Simama juu kidogo na utabarikiwa. Simama juu kidogo na utabarikiwa. Haleluya. Uliza hiyo neighbor kama unahisi una uwepo, kama unahisi uwepo wa kugusa mapepo, muulize hivyo. Simama juu, simama juu haraka mtu wote. Wa Flora, simama juu, simama juu wa Flora. Winogore, jinogore, jinogore, jinogore. Nasalimia hiyo neighbor, umuulize, huu mwaka unasikia kuzifukuza hizi pepo? Haleluya. Unasikia na hapo kwenu kuna mama anapiga, kuna bibi anapigwa na mzee daily. Hiyo pepo itaondoka lini pale? Kwenu kuna pepo ya sukari itaondoka lini? If you have to go out. Maandiko inasema huu mwaka ishara zitafuatana na hao. Haleluya. Na sio wengine ni sisi ambao ni waaminio. Kwa jina langu atatoa mapepo. Haleluya. Hapa sio mimi. Na wewe ukienda kwa kanisa yenye mapepo haitolewi, Mungu haongei, sijui nini unafanya pale. Na usiende kumaliza kanisa yenyewe. Usikute pastor fulani umwambie ulikuwa kesha mahali na kuna kanisa uliona ikiendelea vizuri, utagongwa. Wewe gafurige ukorega wewe. Don't change another somebody's church. Unajua nimeona watu wengine waking'ang'ana. Mtu ako na kipawa, kanisa yenye ako hata kule juu hakuwezi takikana kusikia mambo kama ya mapepo. Na warogi kujulikana warogi. Alafu anajifinyilia pale anataka kubadilisha kanisa iko na miaka 70 hii dunia. Kamundu ke Kristo gekuringwo ni ngoma ĩ. Tagongwa. Haleluya. Uliza your neighbor hapo amekaa anaenda kanisa aina gani? Muulize anaenda kanisa aina gani mtu wa Mungu? Haleluya. Kanisa ambao haina ishara na miujiza huu muda zote haziendi mahali. All of them. Muda umefika, injili itangazwe venye iko.
Muda imefika mpaka wachawi tuwajue, waganga na wenye magonjwa wapone. Bali nasema pepo isizile ikiongeleshwa, hapana. Pepo ifukuzwe, pepo iondolewe mtu, mtu apone, atumikie Mungu na furaha. Hey! Watasema kwa lugha mpya. Wewe hapa uko hapa na uobaki na lugha mpya ya mbinguni. Uobaki na lugha mpya ya mbinguni, uko nyuma sana. Uko nyuma. Angalia. Yaani uko hapa hujui kuomba na heavenly language. Wewe uko nyuma kabisa. Sijui utatokea wapi. Wewe hata mbinguni hutafika sababu uko mbinguni unadhani tutaongea Kikuyu? Nadhani kuna Kiswahili na Kiingereza. There is heavenly language there. Mungu akasema msitoke Pentecostal bila msaidi. Roho atakuja. Walipokuja wote wakanena kwa lugha mpya. Without that language you are not go. Bila kuongea lugha hiyo ya mbinguni, no heaven. Mbinguni hakutakuwa na corruption. Rĩu Gĩkũyũ gĩkĩ na kabila cia gũkũ thĩinĩ, huyu kabila na whatever hizi lugha wathiĩ handũ mbaũnite merĩ. Rĩu mangĩtĩkĩrio gũthiĩ kũu na Gĩkũyũ megũthiĩ kũhonga Mikaeli. Nĩ njũĩ ndangĩkĩhongeka. Bwana asifiwe. Hey! Jana nilikuwa hapa na manabii nikawaambia hiyo lugha ya mbinguni unene nayo. Unene nayo na ujifunze, otherwise kuna mambo itakusumbua duniani. Watanena kwa lugha jipya. Muulize your neighbor, unanenaga na hiyo lugha wewe? Muulize, msalimie wewe, muulize unanenaga na hiyo lugha, muulize. Nisalimieni hivyo, hivyo, nisalimieni hivyo. Muulize your neighbor, hiyo lugha unaijua? Ukienda mbele ya Mungu siku hizi kuomba, Mungu nimekuja mbele yako na uko peke yako mahali. Jehova Jire na mambo imenifuata kwetu, wewe Jehova umeniachilia kwa nini? Hiyo maombi itafanya ugongwe. Utagongwa na Jehova mwenyewe. Na hiyo ninasema watanena na lugha mpya. Manabii wa hii kanisa wote ambao wametoa unabii leo wameongea wote na lugha mpya. Hii kanisa sitaki kusikia mnabii ana pengine ukiomba na hapo peke, enda uombe na hapo peke yako. Kanisani kama kuna laini inateremuka, iteremuke inene na lugha mpya, itafsiriwe na mtafsiri. Listen here. I don't want to hear mnabii laini inateremuka anaongea na Kiswahili yeye. Ili hali kuna mtafsiri pale. Utatuombeza sanamu na tutaki. Hiyo ni sanamu utatuombeza. Mnabii asiongee na Mesia laini mahali kuna mtafsiri. Asijaribu. Itaachiliwa ionekane kama ni mzuri, finally itaombeza kanisa sanamu. Ongea na lugha mpya, mtafsiri afanye nini? Hela sio kituelewane mwaka huyu. Nasema hivyo sababu ukiongea hapa na Kiswahili hata kama ulikuwa unasema kitu gani utakalizwa chini. Urakara tuhire kule ugituhira. Ne andu marakara makaimba kuimba. Utaimba na uimbukwo. Utavura na uvurukwo. Hatuwezi kubalisha uharibu kanisa. Hapana. Mimi najua kuna kwenye hizo kama hizo laini zinafanya kazi na siko sawa. Lakini ni za biashara. Biashara. Hii kanisa kuwa mnabii, nimesikia wenye wamehudumu leo wote wamehudumu na lugha ya mbinguni. Hiyo ndio tunataka watafsiri wafanye kazi. Na kanisa hii isikose mtafsiri kamwe. Hebu nione watafsiri mikono juu. Hebu nione matafsiri mikono juu wote. Eni ni wangapi? Karibu saba. Alafu na wewe unataka laini yako ishuke, huyo anataka kuongea na Kiswahili. Wewe ni sio Emmanuel tena. Simuzanie mwambie tumekataa. Ongea na lugha ya mbinguni, watafsiri waseme sema Jeho. Mwenye anatuambia atuambie. Lakini sio yeye kuna mtafsiri na wewe bado unataka kutuambia. Hiyo ni maringo. Hiyo ni maringo. Ukiona manabii kanisani wameanza kuongea na lugha wanasikika na ni wanafikisha ujumbe na kuna watafsiri, hiyo ni mtego shetani amewekea kanisa. Na mimi uniagushi. Uniagushi siwezi kubali. Nimeishi na wengi ambao wanaenda peke yao mahali wanaanza kuhudumiana. Jehova si utuambie. Tuambie venye tutasikia Mungu. Tuambie mambo ya Mama Kamau. Ni wawili kanisani, ni mgani Mungu? Anakuwa mrogi venye tunasikiaga. Sababu ni pepo itasema si unaona huyo mama. Kanisani unakuta iko na furugu hujaiona. Huu mwaka ni lugha mpya. Tena hiyo ni lugha mpya.
Na mimi kama utanistaki kwa Mungu unistaki na hii maandiko. Njoroge nĩ atũingĩrire mũno tũrĩ anabii. Rĩu ũgĩthiĩ ũmwĩre arauga twaragia ũũ, rĩu nĩ ũkĩrwo nĩ Ngai nĩguo hauge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hakuna mnabii ako na ruhusa ya kuhudumu kila saa. Mnabii kila mchungaji akiinua mikono juu mahali, leo raia tugugire. Akiinua, akiinua, hakuna mnabii anafaa ati nie always. Mnabii mkono uko juu mwa mchungaji anaomba hiyo. Itugugire hurite. Hiyo ndio hiyo ndio hiyo. Mwalimu wa morning devotion amefungua na maombi. Akifungua imeteremuka. Akivuka ndio hiyo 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 tu imeteremuka akivuka. Mwalimu wa Bible study ameanza na maombi, ameomba ndio hiyo. Amevuka ndio hiyo. Mchungaji amefungua kanisa na maombi ndio hiyo. Amevuka na maombi yenye imeombwa ndio hiyo. Wakati wa sifa ndio hiyo. Hey! Keiguĩte atĩa mũndũ niona nĩguo ngĩrĩ powerful rĩ. Nĩguo ndatĩrĩria mweri. Mimi niko na ini nyingi sana nĩguo na nĩnjiguaga wakati nasikia inakuja inakuja. Ni na inanikuta. Na ndijigua wapi tama. Nike relax. Lakini kuna mwingine anataka kuhudumu atabuliwe. Lakini Manueli. Hey, ndi. Kila saa huwa nogagia ine. Wala tuliye na mwingine mahali namshika mkono bila kujua namshika mkono hivi. Ndiramembira to ti Ngai. Inanichokeza hata mimi akili. Manabii unapoanza kuchukua religio za Jehova unamwaga na kichwa unaenda kununua mapana tu. Wewe thĩinĩ wa Mwathani wega no ũngĩ nake arikirie kuo ĩ. Hey, tara ya neighbor lugha mpya huu mwaka. Usalimie mwambie lugha mpya huu mwaka. Haleluya. Na manabii nitazunguka kwa hiyo maploti mnakaaga, mahali unaendaga kwa duka ploti yao kama umejenga kwako, nitakuwa nakuja huko kuuliza wenye wamekomboa kule mnaishi na namna gani. Nitaenda kwa kibanda na hapo niulize kama unalipaka sitima za wenyewe. Niliambia wengine hapa tukienda safari kama hizi za dunia na Kenya. We nakwambiaga utokee na imani lakini sio imani bila pesa. We tunaenda kanisa na wewe unatokea na imani. Ndavina faith. I have gone with the faith. Mimi semi uto sema nie wakati wote nimeitoka kwa nyumba bila pesa kuendea Jehova, mimi nimeisikia sauti ya Mungu nisitaabike. Nini kainaja tukagieke. Sijaiaibika na sijaifanya watu kwa gari wapige kelele. Ah, leo nipa elewa hivyo. Msalimie mwambie elewa hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe ya kwamba lugha ni mpya na mnabii ahudumu. Na sisemi tu wa Emmanuel, hata kama uko hapa ni mnabii wa kanisa fulani, niwe naambia. Ukagie pastor wanyu. Unajua kuna nyingi zingine zinateremkaga hazionagi mauzuri. Ikinashika mama kama huyu namwambia haya, Mungu anasema kwako kunaonekana kuna kuchomeka Saturday. Anaendelea, haya, unaona mtoto wako shule wako kuna ameuziwa roho ya ujinga, hiyo ni jambo la pili. Unaona mzee wako ameuziwa roho ya kukosa kazi, jambo la tatu. Unaona kweli nyumbani mama yao anaonekana kama anaweza goteka sukari. Gai, na waika hau eterere. Hiyo ni roho ba. Kwani Mungu akupendi? Hata akinyesha mvua na nginya Mungu anaponyesha mvua ananyezaga mpaka kwa warogi. Unaona hata hapo rogi fulani hatina ura. Niki. Bwana Yesu asifiwe. Kaa chini, nimekupa ruhusa. Niwaambie hiyo ni lugha mpya sasa. Ya, msalimie mwambie ni lugha mpya. Haleluya. Ni manabii ninakwambia hivyo ni lugha mpya. Haleluya. Ni lugha mpya. Everywhere you go, hata kama ni fellowship ya Friday, lugha mpya. Kama fellowship yenu haina mtafsiri wa Eric niambiwe. Nitafungua. Mtu anasema sema Jeho. That one is the church now. Mungu anaposema lugha mpya ni kujua kuna watu wanaweza ongea na lugha za duniani sana. Na Gikuyu wa Eric nigetha uoke wa Eric uguo tugũkĩte.
Bedroom. Fellowship gwako bedroom yaku ĩ. Sasa tunaenda wapi saa hiyo? Hey, tero ya kuna kuwa kuzuri sasa. Msalimie mwambie kuna kuwa kuzuri. Haleluya. Kwa lugha mpya. So hatu expect lugha ingine, it is a new this year. Kimaliza inasema watashika nyoka. Kwa hivyo hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa. Listen here. Huu mwaka Mungu anakuahidia warogi hawana nguvu juu yako. Hey! Warogi, wachawi, kama kuna maneiba wako wanasumbuanaga nawe wanakuruzia mavitu, huu mwaka hawataweza. Haleluya! Kama kuna watu wamekuharibu na chakula, unaitapika hii mwaka hiyo chakula baya. Hata wakinywa kitu kibaya, hey, watashika nyoka. Namba 1 sisemi ukatafute nyoka ushike. Hivi no hivi kwethana na nyoka uronete rugiri-inĩ ũnyite kĩongo. We. Si amani huko na ni funny. Bwana Yesu asifiwe. Watu ukatafute nyoka uone kama itakuuma. Watashika mashida aina mingi lakini haitawadhuru. Watapitia mambo mengi. Mikono itabidi watasalimiwa na watu wabaya lakini they are covered. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakaa nyoka mikono yao. Wakikusalimia biashara inaisha. Wakikusalimia mambo haiko tena. Hata usalimiwe na nani huu mwaka, mwende mwambie mwaka ni mwingine ni mpya. Siwezeki. Haleluya. Kama kuna watu wamekusalimia huduma yako ikakuwa affected, kutoka leo pokea nguvu nyingine. The name of Jesus. Haitawadhuru kabisa hata wakinywa kitu kibaya. Kuna watu wanapeanaga vitu baya. Na please, mtu wa Mungu, huu mwaka jihadhari ukikula. Jihadhari ukikula. Na ujihadhari ni wapi unaenda kukula. Wacha mtugugiko huu mwaka. Graji kwa wenyewe, soro kwa nimba saa 4 na githeri. We, tena nimba na Kiingereza we. Mwambie you. Ah. Kuna Wakikuyu tulikuta wakisema uchuke usikalie, usikule chapati imekaliwa. Unadhani si ukweli? Kwĩ mũndũ ũgĩikarĩra cabaci thikũ ici. Na to gũikarĩra tu, make sure arĩte mboco ekũmĩrutĩra magongona biũ. Anakula mboco. We. Hii kanisa kuna ndoto niliota na watu fulani wawili na nikiwa nahubiri namna hii. Nikaona watu wawili ambao nawajua, watu wabaya kabisa duniani. Mimi kama kuna kitu, hakuna kitu baya kama mtu anajua ukweli na hautendi. Unajua kuna wachungaji siku hizi wanasimama kwa pulpit na ni makahaba. Koratha kana mundu ucio we. Mtu ako na mzee wenyewe kwa nyumba na bado anasimama kwa pulpit kuhubiri. Mundu ucio wa mwana thegenge. Huyo mtu ukimuona pitia kwa thegenge. Eni nani akohera inisi? Sema Jehova na ako na bwana ya wenyewe kwa ama ni mzee na ako na bibi ya wenyewe. Na ni arua mahakaiga Bwana asifiwe. Na unajua hao wote wakiwa na vipawa wasiendagi mahali. Unajua wachungaji wengine waovu ukienda kanisa zao wanaekea watu mikono wakiambia huku ukabura ugundue ni mwovu. Ukathi ukiugaga Ngai na igwa araringa ciama. Kiepawa hakiendagi mahali. Yenye Mungu anafanyaga ni kumuondolea watu wa anaachwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Watashika nyoka hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa. Bwana asifiwe. Na kuombea huu mwaka wenye wamekuwa kujaribu kutega na chakula, kama mimi mwaka nimetegwa na chakula. Nimetegwa na chakula. We, ha? Watu wa Mungu. Nilipewa chakula hapa sasa nikasema wasijai, wewe wasijai. Nisikie nisema namna gani? Nisiletewe chakula tena kwa si ati ni kwa ubaya. Mimi niletee ni pesa. Ile.